Ngaruiya Junior, kwanza nianzie kusema umekosea sana because Pastor Jimmy saa hii angemaliza hiyo 80 hours challenge, lakini wewe unampelekea microphone aanze kuimba gospel saa hii ya nini? Mtu amesimama hapo for 79 hours, unampatia microphone ya nini? Ati umetumwa huko na watu wa two term. Tunajua mambo yako. Na Ngaruiya, wacha nikwambie, hakuna mahali unaendanga pana malizia poa. Kila mahali ukienda mikosi, ukienda hii side mikosi, unaenda unaanguka na viti. Ngaruiya, tafadhali, hapa sio mahali pa kuleta mchezo. Huyu jamaa amesimama hiyo masaa yote, we ni wewe tu umeenda kusumbua. Ah, Ngaruiya unachoma. Ngaruiya, mi nitakwambia ukweli, unachoma. That is not how we do our things. Wewe ni mtu wa mikosi, na hii lazima niendelee kusema each and every particular day from now. Ngaruiya, wewe ni mtu wa mikosi. So my guys, kama unataka kubreak record fulani yoyote, usikaribia Ngaruiya. Ngaruiya Junior, tunajua wewe ni king of Kigosho, lakini sio lazima ukienda mahali uharibu haribu alafu unaambia watu ebu semeni two term, two term. Hiyo inakaa aje shuari? Hiyo ni tabia inakaa aje shuari? Umenibo for the longest time, maybe sijawahi sema hii, lakini leo Ngaruiya umenibo. Pastor Jimmy alikuwa amejitolea hiyo masaa yote, saa hii tungekuwa tuna celebrate, lakini anyway, it is what it is. Welcome to MlimaDigitalTv. This is where you get the exclusive information. Hapa ni mahali tu unaweza pata information ambayo huwezi pata place ingine. Nimeambiwa by the way na Githaiga wa Chai ni wasalimie. Hebu salimikeni.
Mũrĩega rũcinĩ, nĩ mwokĩra o wega? Well, angĩ aitũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ gũkoma thaa ici tondũ tũtikomete, twatinda gũkũ twĩroreire mũndũ ũrĩa ũretwo Pastor Jimmy ũkũnyitaga mũtĩ. Congratulations, Pastor Jimmy, you have broken the record ambayo ilisetiwa just the other day by another Kenyan, and congratulations for proving to the world that it is possible. Most of us did not believe it is possible. Ta niĩ ndiretĩkagia, niĩ ndĩraugaga ũthiĩ ũkendie meroni because we did not believe that you could do even 24 hours. Congratulations for showing that it is possible. Wa kerĩ, no nginya njĩre Ngaruiya kaũndũ. Ngaruiya, huyu kijana alikuwaga amekaa for 74 hours. Rĩmwe nĩ ugaga nĩ tũkũigagĩrĩra ndwathire cukuru kana wĩ class 2 dropouts. Na ti na ũru, Ngaruiya, nĩwe ũtuonagia maũndũ maya. Ngaruiya, surely mtu amesimama hapa 74 hours, surely ni wakwenda kumwambia achukue microphone aibe, ati ukamunyitithie kwa microphone hinya ũrĩa atigarĩte. You know, if you went to school, basic school, hata class 8, unafaa kujua mtu amesimama for 74 hours hana hata nguvu kidogo. Ngaruiya, mwanake ũyũ agũtigĩtie ithaa na nuthu, we wathiĩ harĩa kure cumbĩ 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 ũcio tũtingĩcũnire twarĩkia. Ũngĩtũreheire cumbĩ ũcio tũcũne twarĩkia 5 am, no wathiĩ harĩa cumbĩ rĩ kana ũkĩine no wega kũina na ndĩrauga nĩ ũru. Don't misquote me, ndũkandĩrĩre niĩ na kũnjarĩria gĩthũngũ please. Ndinauga kũina nĩ ũru, no nĩ ũngĩinĩire na kũrĩa, no ndũngĩmwĩkĩire harĩa. Unajua na kuheshimu tu because anaona ehe, ũyũ nĩ akũndwara State House kana ũyũ nĩ wa bata kana kĩndũ ta kĩu, na nĩ wega, kana wĩ mũkũrũ kũmũkĩra, na nĩ wega gũtĩa mũndũ. Lakini sasa iko haja gani umfosishe kuiba na unaona kabisa kabisa akili yako, wisdom, ona akorwo ndwathire cukuru, hakiri ya mũciarĩre, wisdom tina ũru. You know, Ngai atũheire hakiri twĩcirie. Niĩ tina ũru, no nginya ingĩakwĩra ũguo, nĩ ingĩakwĩra tafadhali mũndũ wĩna ũrũgamĩte 74 hours, basic knowledge dictates that you should know hana nguvu. Washa kuenda kushida hapo. Oh, shube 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 shube. Unapeleka crusade Murang'a? Crusade thaa 10 cia ũtukũ. Ngaruiya, crusade thaa 10 cia ũtukũ na twauga ndũthomete ũgatura nĩtũrakwĩra ũru.
So guys, that is from Githaiga wa Chai. Pia Prince Mwiti Our own guy ameniambia niwasalimia na akaniambia hivi kuhusu Pastor Jimmy.
We, hey, si karibu Pastor Jimmy anyurie leo aende Sayuni. Wewe, hebu mtu asihug tree tena. Don't hug trees again. Hata kama ni kuomoka, hapana. We, hebu kaeni hivyo. Hey, amefaint on the 78th hour. We, hebu achaneni hiyo mchezo kabisa.
That's it. Sasa mshasalimiwa na kila mtu. Sasa nipatieni chance niwaambie chenye imehappen. Unajua kuna kitu tunaita energy harvesting. Majuzi niliambia wafuasi wote wa JCM, my guy, there is energy harvesting. Ukienda kwa church fulani, kuna mahali unasikianga ni kaa unadrainiwa. Ukikanyanga hiyo gate hivi unasikia ai, energy yangu ni kai. Ushai enda kukaribia mtu fulani unapata mikosi kama Ngaruiya. Ngaruiya na church ya JCM kuna kitu mko nayo in common. Mikosi inawaandama, which is not normal. It is not normal and I have to keep on saying that. Hakuna venye ukiuzana kitu ya JCM au atuta mnapata mikosi. For example, Ngaruiya Junior, watu wanaenda event yako wanahara. Tunaenda kwa event yako tunakosa, watu hawakukuja album launch. Tunaenda tena kwa event yako unaanguka na kiti. Ngaruiya Junior, makosa ni ya nani? Makosa ni ya nani? Ni yako ama ni ya marafiki wako? Ngaruiya, yeye ni msee wa mikosi na hii unafaa ujichunge sana. You should train now how to change your own ways. My people, how are you doing? Nimewamiss. Imagine nimekaa hiyo time yote bila kuingia hapa kwa hii channel. But right now I'm back. Now nimekuja kuchoma. Nimekuja kuchoma achome. Sasa jana usiku tulikuwa TikTok live na kuna information niliweza kupatiwa. Hii information ningetaka hata nyinyi muisikie, msikuwa mkisema oh, wewe unatupatia information ambayo sio accurate. Oh, mala this particular kind of information it is not needed in this particular channel. Uh-uh. Hii information wafuasi wangu wote wa TikTok walisema it is now the time to tell the truth. Tumechoka kutumiwa vibaya na serikali ya Kasongo. Kasongo anajaribingi kila mahali, anaona ni wapi kuna tufara twingi, anasema na hapa kuna tufara, naweza tutumie venye nataka. This is not the time ya Kasongo kututumia venye anataka. Another thing, na lazima niseme, wafuasi wote wa Kasongo wanakuanga manongwe fulani, wanakuanga manongo, upende usipende. Ukifuata Kasongo unakuwa nongwe because munadanganyangwa from January to December, na jamaa hajai change his own ways. Tabia ni zile tu zile tu za kawaida, we know that. And I have been telling you this for the longest time. So my guys, it is high time we change now the direction. Tutafute candidate wa maGen Z. Tusema same huyu ni yeye ataenda kusimamia Gen Z. Huyu at least akienda na Gen Z mambo huanga haiharibiki. Ama huyu akienda kukua karibu na Gen Z, mambo ya Gen Z na kuanga nyoe. Hiyo nao lazima tuweze kuagree. Because mahali tumefikia tunaangushwa kwa mtego. You remember venye Gen Z wameuliwa? Nitawakumbusha mtu mmoja anaitwa Boniface Mwangi. Tulikuwa tumeenda mazishi yake pale Murang'a. Ule alikuwa anaongoza hii mazishi alikuwa Bishop Ben Kiengei. Na Kiengei kuna kitu moja alituambia, asanti sana wa Kenya na Gen Z kwa kujitolea mkakuja kuzika mmoja wenu. Mimi niliona kwa TV Boniface akishutiwa na bunduki na askari, na hii askari walikuwa wametumwa na Kasongo. So Bishop Ben ulisema makosa ni ya Kasongo, Na sasa kuanzia leo hadi ile siku utakayokufa, ulisema hutawahi taka mambo ya Kasongo tena, na ukasema hutaki anything to do with projects za Kasongo. Hivyo ndivyo ulisema. Siku hata hazikuwa zimeenda sana, majuzi kwa kanisa yako ukaweza kusema guys, I feel like nafaa kupatiwa zawadi, my zawadi for anniversary. Juu nimekaa kwa hii kanisa kwa miaka mingi, lazima unipatie mazawadi za anniversary. Watu wakakuja wakiwa wamejitolea. Mmoja wao wa guest of honors alikuwa Sabina Chege. Sabina Chege wakati aliingia pale akasema, nimetumwa na rais na shilingi 500,000. That is half a million. Sasa from that particular day Kiengei ameishi kuimba na kusema ule mtu tutavotia ni Kasongo. Now Kasongo has become his friend. Watu wangu, sijui tutabebwa ujinga hadi lini, tutadanganywa hadi lini? Wacha ifike mwisho tuseme hivi, Kasongo is not our friend. Kasongo is not our friend. Na tusimame na tuseme hatutawahi chagua Kasongo. Ladies and gentlemen, my good name is Tony. Tuonane in the next video.